Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuamka salama baada ya mapumziko. Kuna wengi ambao walilala wakiwa wako salama lakini hawajaamka salama. Kwa hiyo kule kuamshwa salama na Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni neema, na kwa neema hiyo Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subuhi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii nayo pia ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii ya leo, kwani kuna wengi ambao hawajaamka bado, wamelala, au wengine wameamka na wakakimbilia kwenye majukumu yao, hawakuona umuhimu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe Allah amekujalia na ukawa ni mwenye kuiswali swalatu subhi, ukaiona swala ni bora kuliko kazi, swala ni bora kuliko usingizi, ukaamka kwa ajili ya kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hiyo ni neema kubwa, na kwa neema hiyo Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia pia kubaki katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nayo pia ni neema, kukaa na kusikiliza maneno ya dini, kukaa na kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni neema kubwa, na kwa neema hiyo kwa hakika Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kuifafanua na kuifasiri Suratul Asri, ambayo Suratul Asri imetuhusia vitu vingi. Miongoni mwa vitu ambavyo sura hii imetuhusia ni swala la subira. Kuwa na subira unapopata misukosuko, kuwa na subira unapopata misiba, kuwa na subira unapoonjwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani ukaishi katika ulimwengu huu bila kuwa na misukosuko, bila kupata misiba, bila kupata mitihani ya hapa na pale. Kwa hiyo unapopata mitihani Unatakiwa uwe ni mwenye kusubiri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutaanzia hapo. Sheikh Fauzani anasema amma almaaibu fala yasbiru alaiha, ama mambo mabaya Muislamu hatakiwi kusubiri katika mambo hayo. Ama katika madhambi mwanadamu hatakiwi kusubiri katika madhambi hayo, bal yatubu ila Allah, bal atatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayamfiru minha, na atayakimbia mabaya, atayakimbia maovu, atayakimbia makosa. Walakin inda almaswaibi allati la dakhala laka fiha, ama katika misiba na misukosuko ambayo yani wewe hauwezi kuingia katika misiba hiyo, au wewe haujaisababisha misiba hiyo, bal hiya min Allahi azza wa jalla, bal misiba hiyo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qaddaraha alaika, ameikadiria kwako wewe, ibtilaan wa imtihanan, katika hali ya kukuonja na hali ya kukupa mtihani, kwamba kwa kupitia mtihani huo, kwa kupitia misukosuko hiyo, kwa kupitia matatizo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria wewe, utachukua maamuzi gani? Wakati mwingine mtu anaweza akapata msiba, misukosuko, akapata matatizo, anakimbilia kwa washirikina, anakimbilia kwa waganga wa kienyeji, au mtu mwingine anapopata misukosuko anaamua anajinyonga, anaamua anakunywa sumu. Hii kwa kweli inakuwa ni mtihani, kwa sababu amekosa subira. Au uqubatan laka, au umepata misukosuko ili iwe ni mateso kwako wewe, iwe ni adhabu kwako wewe, ala dhunubin fa'altaha, kutokana na madhambi ambayo umeyafanya. Allah anakupa mitihani na misukosuko ili aweze kukusamehe. Kama qala, kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyo katika kauli yake Allah anasema, wama asabakum min musibatin, na hakuna msiba utakao kufikeni au msiba wowote utakao kufikeni, fabima kasabati aidikum, ni kwa sababu ya yale yanayochumwa na mikono yenu, ni kwa sababu ya yale yanayofanywa na mikono yenu. Wayafu an kathir, na Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe mengi. Kwa hiyo wakati mwingine mtu unaweza ukapata mtihani, Allah tu ameamua yeye mwenyewe kukupa mtihani. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukapata mtihani kutokana na madhambi na makosa ambayo umeyafanya, Allah akaamua akakupa mitihani ili akufutie madhambi hayo hapa hapa duniani. Lakini pia mitihani, unaweza ukapata mitihani kwa sababu ya kupendelewa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ahabba Allahu alqauma ibtalahum, Allah subhanahu wa ta'ala anapowapenda watu anawapa mtihani. Wakati mwingine kuwa na mtihani ni dalili ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anakupa mitihani ili akufutie makosa yako na madhambi yako. Kama utaridhika na mtihani huo, Allah atakusamehe madhambi yako na utaondoka katika dunia hii hali ya kuwa hauna dhambi hata kidogo. Kwa hiyo mtu unapopata misukosuko na misiba na tatizo, unatakiwa usubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha hasalat lilmuslimi musibatun fi nafsihi, Muislamu anapopata mtihani katika nafsi yake, yeye mwenyewe akapata misukosuko, yeye mwenyewe akapata mtihani, au malihi, au akapata misukosuko na mtihani katika mali yake, mali inapungua, mali inaisha, au msukosuko wa kuto kupata mali kabisa, Au waladihi, au akapata mtihani kwa mtoto wake au kwa watoto wake. Au qaribihi, au akapata mtihani kwa mtu wake wa karibu. Au ahadi ikhwanihi min almuslimin, au akapata mtihani kwa moja ya ndugu zake miongoni mwa Waislamu. Fa alaihi bisabri wal ihtisabi, ni juu yake kusubiri na kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anaweza akapata mtihani yeye mwenyewe, au anaweza akapata mtihani katika mali yake, au akapata mtihani katika familia yake, au akapata mtihani kwa watoto wake. Anatakiwa awe na subira kwa ajili ya kupata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mitihani tumeumbiwa sisi wanadamu, na mitihani iko mingi: mitihani ya maradhi, mitihani ya kufa watu, mitihani iko mingi. Kwa hiyo mtu anatakiwa asubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ili atarajie malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah anasema, alladhina idha asabatuhum musibatun, waumini wa kweli na waumini wa sawasawa ni wale ambao pindi wanapopatwa na msiba, qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hakika sisi ni wa Allah na hakika sisi kwake yeye tutarejea. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, hao watapata juu yao baraka inayotoka kwa Mola wao na rehma inayotoka kwa Mola wao. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wenye kuongoka. Kwa hiyo muumini wa sawasawa, muumini wa kweli ni yule ambaye anapopata misukosuko, ni yule ambaye anapopata msiba anasema maneno haya kwamba sisi ni wa Allah na kwake yeye tutakuwa ni wenye kurejea. Hadha huwa sabru, hii ndiyo subira. Wa min dhalika, na miongoni mwa subira ni asabru ala aladha fi da'wati ila Allahi azza wa jalla, ni mtu kuwa na subira katika da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu kuwa na subira katika kuwalingania watu. Fa inna hadha min almasaibi, hakika da'wa ni miongoni mwa misiba. Fa alaika an tasbira ala ma talqa min aladha, ni juu yako kusubiri kutokana na yale yanayokupata miongoni mwa maudhi. Fi sabili alkhairi, katika njia ya kueneza kheri, katika njia ya kuwalingania watu. Wala tanthani an fi'li alkhairi, usirudi nyuma katika kufanya kheri. Lianna ba'dha an-nas, kwa sababu baadhi ya watu, yuridu fi'la alkhair, huwa anataka kufanya kheri, lakin idha wajahahu shay'un yakrahuhu, lakini anapopatwa na jambo ambalo linamchukiza, qala, anasema laisa min alwajibi alayya an udkhila nafsi fi hadhihi al-umur, si wajibu kwangu mimi kuingiza nafsi yangu katika mambo haya. Mimi sitaki kero, mimi sitaki maudhi. Yani yeye anataka akae na aishi bila ya maudhi, aishi bila ya kero, na anataka kupata kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo ambalo haliwezekani. Dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, Muislamu anatakiwa awe na subira ili aweze kuiendesha dini. Lakini unapokuwa hauna subira, hautaweza kuisimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kidogo wewe umeshakasirika, sitaki tena. Kama ni kufundisha, sitaki tena kufundisha. Kama ni uongozi, sitaki tena uongozi, kwa sababu ya maudhi. Yeyote anayetaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Maudhi lazima yatampata. Thumma yatruku at-ta'lima in kana mualliman, kutokana na maudhi mtu anaacha kufundisha dini ikiwa atakuwa yeye ni mwalimu, kwamba kuanzia leo sitaki tena kuwafundisha, kuanzia leo sitowafundisha tena, kwa sababu ya maudhi na kero ambazo anazipewa na wanadamu. Yatruku da'wata ila Allah, anaacha kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaacha kulingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya maudhi ambayo anaudhiwa na wanadamu. Yatruku al-khataba, anaacha kutoa hutuba. In kana khatibu masjidin, ikiwa atakuwa ni khatibu wa msikiti fulani, kwa kuwa mmenikera na waacheni na msikiti wenu, kwa kuwa mmenikera sitaki tena haya madaraka mlionipa, kwa kuwa mmeniudhi sitaki tena kuendelea na kuongoza dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yatruku imamata almasjidi, anaacha uimamu wa msikiti. Yatruku al-amra bilma'rufi, anaacha kuamrisha mema. Wanahya anil munkar, na anaacha kukataza mabaya. Hadha lam yasbir ala ma nalahu min al-adha, huyu hakuwa na subira kutokana na yale anayoyapata. Atakimbia na kuacha kuyafanya yale ambayo alikuwa anayafanya kwa sababu ya maudhi ya watu. Sheikh Fauzan anasema wa idha kunta mukhtian alayka birruju'i, na ikiwa wewe umekosea, ikiwa ni mwalimu, ikiwa ni imamu, ikiwa ni dai unawalingania watu, ikiwa wewe ni kiongozi unawaongoza watu, wa in kunta mukhtian, ikiwa umekosea, kwa sababu kila mmoja ana makosa na sisi ni wanadamu, hakuna aliyekamilika, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Sheikh anasema ikiwa kuna makosa ambayo ulikuwa umeyafanya, alaika birrujui ila alhaqi, ni juu yako kurudi katika haki unapoelekezwa kwamba rudi katika haki, haki ni hii, unatakiwa uwe ni mwenye kurudi katika haki. Usiendelee kung'ang'ania makosa yako, usiendelee kung'ang'ania msimamo wako wa batil. Wasawabu, rudi katika usawa. Ama in kunta ala haqqin, ama ikiwa wewe uko katika haki, walam tukhti, lakini haujakosea, fa alaika bisabri, unapoudhiwa na kukerwa unatakiwa uwe na subira. Wal ihtisabi, na utarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastashir anna hadha fi sabilillah, natambua kwamba maudhi hayo unayapata kwa sababu uko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annaka maajurun alayhi, na hakika wewe kutokana na maudhi ambayo unayafanya na ukafanya subira unalipwa malipo na Allah subhanahu wa ta'ala. Watadhakkar ma hasala lil anbiya'i alayhim salatu wassalam, nakumbuka yale walioyapata manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ziwe juu yao rehma na amani, minal adha, miongoni mwa maudhi. Namna gani manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala waliudhiwa, namna gani manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala walikerwa, lakini hawakuweza kukimbia dawa, hawakuweza kukimbia kuwafundisha watu dini, hawakuweza kukimbia madaraka na uongozi waliopewa, waliendelea kusubiri wakiwa wanataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa sabaru wajahadu fi sabilillah, ni namna gani walisubiri na kupambana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta nasarahumullahu azza wa jalla, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewanusuru. Kwa hiyo haitakiwi mtu kukimbia da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala, Kukimbia madaraka, kukimbia uongozi, kukimbia msikiti kwa sababu ya maudhi ambayo unayapewa na watu. Kama ulikuwa umekosea, unaporekebishwa basi jirekebishe. Kama ulikuwa uko katika haki, simamia haki, simamia msimamo wako na kuwa na subira na taraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Imam Shafi anasema, lau ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi, lau asingeteremsha Allah hoja kwa viumbe wake, illa hadhihi surata, isipokuwa sura hii ya al-asri, lakafatuhum, ingelitosha kuwa ni mwongozo wa wanadamu. Yani lau Allah asingeteremsha aya zingine, lau Allah asingeteremsha hoja zingine kwa waja wake, isipokuwa sura hii ya al-asri ingetosha kuwa ni mwongozo kutokana na mambo mazuri ambayo yako katika sura hii. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema qauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu aliposema qala Shafi'i, amesema Imam Shafi, huwa al-Imam Muhammad ibn Idrisi Ash-Shafi'i, naye jina lake anaitwa Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi'i, nisbatu ila jaddihi ar-rabi'i ismuhu Shafi'i. Anafahamika kwa jina la Ash-Shafi'i. Watu wanajua hivyo kwamba mimi ni Shafi, msikiti wetu unaendeshwa katika madhehebu ya Kishafi'i. Ameegemezwa kwa baba yake, kwa babu yake wanne ambaye alikuwa anaitwa Shafi'i. Wa huwa min Quraishi, na Shafi'i ni katika ukoo na kabila la Kiquraishi. Min Bani Al-Muttalibi, ni katika Bani Abdul Muttalibi. Tuufia sanata, amekufa mwaka 204. Wa huwa ahadul a'immati al-arba'ati, naye Imam Shafi'i ni katika maimamu wanne ambao wanategemewa katika ulimwengu huu. Maimamu wanne ambaye ni Abu Hanifa, Maliki, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbali. Hawa maimamu wanne ni maimamu ambao wanategemewa katika ulimwengu huu. Waqala hadhihi almaqala, na alisema maneno haya, lianna Allaha bayyana fi hadhihi sura, amesema maneno haya kwa sababu Allah amebainisha katika sura hii asbaba shaqawa, amebainisha sababu za mtu kupata uovu, wa asbaba saada, na akabainisha sababu ya mtu kupata utukufu. Fa asbabu saadati, sababu za mtu kupata utukufu na kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, an yattasifa al-insanu bihadhihi sifati al-arba'i, ni mwanadamu kusifika na sifa hizi nne. Anayehitaji pepo, anayehitaji kwenda kupata mazuri, anayehitaji utukufu wa duniani na akhera, ajipambe na hizi sifa nne ambazo zimeelezwa katika Suratul Asri. Nazo sifa hizo ni al-ilmu, elimu, yani itafute elimu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hauitafuti elimu, hausomi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umeamua kuwa muovu. Hauwezi ukaipata pepo ya Allah kama hausomi dini ya Allah. Hauwezi kupata saada, huwezi kupata utukufu kama hauisomi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la kwanza ambalo linakufanya wewe uweze kusifika na mambo mazuri na kusifika na sifa nzuri ni kuwa na tabia ya kujifunza. Wal amal, na sifa ya pili kuwa na tabia ya kufanyia kazi yale ambayo umejifunza. Wada'watu, na sifa ya tatu ni kulingania na kuwaita watu wengine na kuwaeleza watu wengine kwa ajili ya kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na la nne na la mwisho, wasabru ala al-adha fi sabilillahi ta'ala, na kuwa na subira katika maudhi unayoyapata katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqamat alhujjatu min Allahi ala khalqihi bihadhihi sura, Zikasimama hujja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake kwa kupitia sura hii. Inna Allaha subhanahu yaqul, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lahum, kuambia wao, anni qad bayantu lakum asbaba saada, hakika mimi nimekubainishieni sababu za kupata utukufu, nimekubainishieni sababu za kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fi hadhihi sura alqasira almukhtasara, katika sura hii ambayo ni fupi kabisa, lakini ndani yake nimeeleza mambo ambayo mkiyafuata itakuwa ni sababu ya kuipata pepo. Walquranu kulluhu wa sunnatu huma tafasilu lihadhihi almasail alarba'i. Sheikh Fauzani anasema na Qur'ani yote na sunna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama ni ufafanuzi wa mambo haya manne. Lakin hadhihi sura, lakini sura hii Suratul Asri, bayanat asbaba saada mujmalatan, imebainisha sababu za kupata utukufu kwa ujumla. Faqamat biha alhujja ala alkhalqi, ikasimamisha hoja kwa viumbe wake. Wa baqiyatu nususi alqur'ani wa sunna, na bakia ya dalili zilizomo katika Qur'ani na sunna, mufassalatun wa mubayyanatun lihadhihi almasail alarba'i, zinapambanua na kusherehesha mambo haya ya msingi ambayo ni manne. Walaysa maana kalamu Shafi'i anna hadhihi sura takfi nnasa, sio makusudio ya Imam Shafi'i kwamba sura hii ya Al-Asri kwamba inawatosheleza watu. Lau ma anzala Allahu ghairaha, kama Allah subhanahu wa ta'ala asingeteremsha Qur'ani nyingine. Lakinaha aqamat alhujja alaihim, lakini sura hii pamoja na ufupi wake imesimamisha hoja juu yao. Mwanadamu hana namna ya kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hatoyatekeleza mambo haya manne, kwa sababu hoja imeshasimama kwake yeye. Lianna Allaha bayyana fiha asbaba saadati wa asbaba shaqawa, kwa sababu ndani ya sura hiyo, Suratul Asri, Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha sababu za kupata utukufu, amebainisha sababu za kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akabainisha sababu za mtu kuwa muovu, akabainisha sababu za mtu kuwa mbaya, akabainisha sababu za mtu kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ahadun yawma alqiyamati yaqul, hakuna yeyote atakayesema siku ya kiyama, ana la a'rifu asbaba saada, mimi sikujua sababu za kuingia peponi, mimi sikujua sababu za kupata utukufu ya Allah. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akayasema maneno hayo siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala a'rifu asbaba shaqawa, na hakuna mwanadamu atakayesema mbele ya Allah kwamba mimi sikujua sababu za kupata uovu na kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, sikuzijua sababu hizo ili niweze kukaa nazo mbali. Haya yote yameelezwa na watu wanayajua na watu wanayafahamu. Hakuna yeyote ambaye anaweza akajitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye hakuyajua hayo. Wa huwa yaqra'u hadhihi sura, na yeye akiwa anaisoma sura hii al-mukhtasara al-mujiza, al-mukhtasara alwajiza, sura hii ambayo ni fupi kabisa imeeleza kwa ufupi, lakini maneno yaliyoelezwa na sura hii ni maneno makubwa. Maneno ambayo yameelezwa na sura hii ni maneno ambayo yanaweza yakamuongoza mwanadamu na yakamuweka mwanadamu katika njia iliyokuwa nzuri. Kwa ndugu zangu katika imani, hauwezi ukapata utukufu, haiwezekani ukaipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa utakapojipamba na mambo haya manne. Jambo la kwanza, ukawa ni mwenye kuitafuta elimu. Itafute elimu ya kidini, Walimu wapo wakufundishe uweze kuifahamu dini. Utakuwa ni miongoni mwa watukufu ambao wataipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, hicho unachokisoma kifanyie kazi. Usiwe unasoma na kukiacha, fanyia kazi yale ambayo unayasoma. Jambo la tatu, ulinganie na kuwafikishia watu wengine. Waambie kwamba Allah anasema hivi, Allah anakataza jambo hili, Allah ameamrisha jambo fulani, Mtume ameamrisha jambo fulani, wa hakadha. Lakini mwisho uwe ni mwenye subira juu ya yale ambayo utakutana nayo katika kuwalingania watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa maudhi. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuzingatia kwa hakika. Muislamu kiyazingatia itakuwa ni sababu ya wewe kupata saada, itakuwa ni sababu ya wewe kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi.